Rajiun ni kauli ambayo tulikuwa tunaizungumza sana tangu mara baada ya kupata zile taarifa za kuondokewa na dada yetu Dida Shaibu, na hapa tuko zetu Shekilango nyuma ya Ubungo Plaza, ni sehemu ambayo msiba huu umeweka kambi hapa kwa ajili ya kumstiri dada yetu mpaka pale ambapo tutamzika katika makaburi ya Kisutu. Niko na kakaangu hapa Ngoma Nagwa, ni moja kati ya watu ambao wamekuja kumstiri dada yetu, tuzungumze naye anavyovikumbuka, walivyovifanya kwa pamoja au ambavyo anahisi pengine pengo lake halitoweza kuzibika. Endelea kuichagua Bongo24. Ana mabradha kwema.
Wa alaikum salam.
Salama.
Salama kabisa.
Karibu sana na pole sana na msiba.
Cha kwanza niseme asante. Mungu ametuleta na Mungu atatuchukua. Yes.
Leo bwana tumekuja kumstiri dada yetu Dida Shaibu. Kitu gani Ngoma Nagwa unakikumbuka kuhusiana na dada yetu?
Cha kwanza nakumbuka ucheshi wake. Ujue sister alikuwa mcheshi sana. Mcheshi sana. Lakini pia hata nikiwa nikifika pale Wasafi ni mtu ambaye alikuwa hana shida yani. Yes. Kwa hiyo it is pain sisi kama vijana kumpoteza dada, kama mtu ambaye alikuwa anatusupport sisi ambao tuko chini, sababu muziki wa Singeli pia ameutia nguvu. Muziki wa Singeli pia ameupambania unavyoona, kwa sababu hata wasanii wa Singeli pia walikuwa kwenye show zetu hizi za mtaani tunazokuwa tunaenda kufanya, sister alikuwa anatia nguvu. Kwa hiyo kama unavyojua taarabu, yeye ndo kaitia sana chachu mpaka imesimama pale unapoona. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa vitu vingi sana. Yeah.
Kama ambavyo umesema huko wanaenda Wasafi, mnataniana, mcheshi. Ni vitu gani ambavyo wewe sasa pia unavikumbuka ambavyo Dida alikuwa akikutania, unasema sasa hivi labda nikienda Wasafi nitakuwa sivipati?
Vingi sasa, vingi sana na kukubali zilikuwa nyingi, nago unajua, jitahidi, pambana mdogo wangu, yani hivyo. Yeah, kwa ni mtu ambaye it's so sad, inaumiza sana. Sijajua kwa mimi tu ambaye nilikuwa niko mbali na inaniumiza kiasi gani, lakini sijajua kwa timu nzima ya Wasafi iko kwenye hali gani kwa muda huu. Yeah.
Kiuhalisia takriban miaka 10 na ushia hapo, Dida Shaibu alikuwa kaingia katika tasnia ya habari muda mrefu sana.
Yes.
Na alikuwa akitangaza tangu vyombo mbalimbali ambavyo alianza Times huko Wasafi na vyombo vingine ambavyo aliweza kutoa hizi taarifa ya habari. Ukiwa kama Nagwa my brother, wewe kumbukumbu zako kwenye kumsikiliza Dida Shaibu, ushai kunasa neno gani labda kwenye vipindi vyake, aidha kupita tu? Najua inawezekana ilikuwa ni ngumu kwa sisi wanaume kuweza kusikiliza mara kadhaa, lakini huwa kuna vitu tunakutana navyo vya Dida Shaibu pengine mitandaoni au kwa watoto wa karibu, mama zetu, dada zetu wanavizungumza.
Ile double D ndo kauli yake kubwa huwaga inanivurugaga.
Akiwa anajitambulisha.
Akiwa anajiita hatari sana. Ni mtu mmoja ambaye akijitambulisha hata kama ulikuwa umelala hivi unasikia tu sauti inagonga, unajua kuna mtu anafanya unyama. Na ukitaka kuamini hilo, umeona hadi watu wote watu ambao wako kwenye taarab wakisikia hicho kitu kina si ushanaelewa, yani kwamba kuna radha itakuwa tu imepungua baada ya sister kuondoka. Yeah, kwa sababu Uswahilini tulikuwa tukikaa hivi tunasikiliza da Dida anaongea huyo. Kwa Dida anaweza kawa hata kama alikuwa hayuko kwenye kipindi, ukamwalika tu njoo kwenye shughuli yangu akakufanyia unyama na ukamlipa. Yes. Yeah.
Huo kuna swali najiuliza, mkiwa kama wasanii au watu mashuhuri au watu kwenye industry, huwa mnatumia mbinu gani nyinyi kuweza kuwasiliana kuhakikisha Haji Manara na mke wake Zailisa walikuwa wanapita hapa wakati endelea kufanya interview na Ngoma Nagwa, na Ngoma Nagwa kidogo na simu kidogo.
Oh, nimemaliza huko hapo.
Sasa sisi tuendelea kupa hizi habari hapa kuhusiana na Ngoma Nagwa.
Interview namaliza.
Haya, msiba. Sawa. Nilikuwa nauliza kwamba
Bwana, si unaona hapa rafiki yangu ile kwa makameramani watafuta nini? Mimi nafanya interview napita pita kama hivi.
Haji Manara
Eh? Ni Haji Manara huyo, kakaangu.
kaka
Nimemheshimu blaza.
lazima heshima, sisi tumemheshimu tasnia ya habari, tukamruhusu heshima yake apite
Hana shida. Hana shida. Kakaangu. Nikajua labda kinega tu katokea hapa kakatiza, kumbe kaka.
Haji Manara.
Kakaangu hana shida. Yes.
Sasa nilikuwa nauliza kwamba nyinyi watu mashuhuri huwa mna namna gani huwa mnatumia kuwasiliana na kujuliana hali hususan katika kipindi cha kuumwa, mnaweka na ukaribu, kwa sababu unashangaza kuona wasanii takriban wengi hawajui kinachoendelea Dida wakati alipokuwa anaumwa.
I say noma sana.
Mimi kushtua hapa ndugu yangu, tunarekodi. Wewe sikiliza mzee, utapigwa na kijiji hapa. Umesikia? Utapigwa na kijiji hapo, tete usalama.
Inshallah. Nenda mzee wangu, vipi babu?
Una rekodi au rekodi?
Calm down brother, calm down. Calm down.
Fresh. Ni kwa namna gani huwa mnatumia labda kuwasiliana, kujuliana hali hususan katika kipindi cha kuumwa, kwa sababu ni siku kadhaa inasemekana kwamba Dida alikuwa anaumwa na watu wengi walikuwa hawatambui, labda wanafamilia tu.
Kwenye swala la unajua binadamu sisi bwana, akishatokea matatizo ndo tunakimbiliana sana. Kwa sijajua kwenye upande wa kuumwa, unajua sometimes mtu anaumwa sio kama kila kitu aweke public. Huwezi kuweka tu issue yako yote public. Kwa hiyo kuna sehemu unakuwa una relax kwamba okay, mimi sasa hivi hapa namsikilizia mgonjwa anaendeleaje, lakini wakati unamsikilizia na Mungu naye anapanga. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu kwenye mawasiliano kwamba mgonjwa anaumwa, kwa kuwa familia yenyewe inaweza kumudu. Tutapia na bwana anaumwa, sasa hiyo ni hali ya kawaida, kwa sababu watu walishajua kama anaumwa one week, unasikia wiki nzima watu walijua kama anaumwa, so hiyo ni issue tu ya kawaida. Yeah.
Hizi taarifa ulizipatia ukiwa wapi?
Niko hapa pada.
Shtushu.
Noma ndugu yangu. Hapa sasa hivi tunaenda msikitini. Kwa hiyo ngoja tusogee msikitini pale. Tukasali kidogo, mambo mengine yaendelee. Yes.
Wito labda kwa wasanii wenzako, wito kwa ndugu jamaa na marafiki kwenye chochote la kujifunza, kwa sababu ni msiba au msiba ni funzo, sema chochote na.
Mimi niseme tu njia yetu ni moja na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kupanga vyote. Kwa hiyo tujipange nasi katika safari yetu, tutakufa wote. Usela una mwisho, utangazaji una mwisho, usanii una mwisho. Kila chochote tunachokifanya kina mwisho wake. Gari yenyewe ukinunua mpya ina mwisho wake. Imekula mbanga, imelala miguu juu kichwa chini, dharau. Kwa hiyo niseme tu kila safari ina mwisho wake. Yes.
Pia hongera kama umevaa kanzu leo, mashallah.
Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalam. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah.
Mashallah, mashallah.
Mashallah. Shukrani sana. Asante.
Tane Kisutu.
Amin, amin.
Nagwa, hakika huu ni msiba wa tasnia, msiba wa kitaifa, pengo kubwa sana kwenye tasnia. Kumbukumbu zangu zinanikumbusha mama yangu, kuna siku alikuwa anafuatilia moja kati ya vipindi vya Dida. Kwa bahati nzuri ya mambaya nilibonyeza kidogo kubadilisha channel. Chokutana nacho. Kwa kweli alikuwa ni kipenzi sana cha mama zetu na dada zetu kwenye kipindi chake. Bright Mama, na hii ni Bongo24.
Yes.
Leo bwana tumekuja kumstiri dada yetu Dida Shaibu. Kitu gani Ngoma Nagwa unakikumbuka kuhusiana na dada yetu?
Cha kwanza nakumbuka ucheshi wake. Ujue sister alikuwa mcheshi sana. Mcheshi sana. Lakini pia hata nikiwa nikifika pale Wasafi ni mtu ambaye alikuwa hana shida yani. Yes. Kwa hiyo it is pain sisi kama vijana kumpoteza dada, kama mtu ambaye alikuwa anatusupport sisi ambao tuko chini, kwa sababu muziki wa Singeli pia ameutia nguvu. Muziki wa Singeli pia ameupambania unavyoona, kwa sababu hata wasanii wa Singeli pia walikuwa kwenye show zetu hizi za mtaani tunazokuwa tunaenda kufanya, sister alikuwa anatia nguvu. Kwa hiyo kama unavyojua taarabu, yeye ndo kaitia sana chachu mpaka imesimama pale unapoona. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa vitu vingi sana. Yeah.
Kama ambavyo umesema huko wanaenda Wasafi, mnataniana, mcheshi. Ni vitu gani ambavyo wewe sasa pia unavikumbuka ambavyo Dida alikuwa akikutania, unasema sasa hivi labda nikienda Wasafi?